Alipoanza masomo yake, Nokwanda Mtambo mwenye umri wa miaka 23 kutoka Soweto alishangazwa na vipodozi, nguo na bidhaa za thamani kubwa ambazo wenzake darasani walikuwa navyo. Marafiki zake walikuwa wakiitwa Slay Queens, waliotegemea wanaume matajiri kufadhili maisha yao. Wakamtambulisha kwa mwanamume mmoja tajiri aliyemzidi umri kwa miaka 20 na ambaye alishaoa.
He was just saying I'm his queen.
Alikuwa akisema mimi ni kipenzi chake, zawadi kwa wingi. Nani asiyependa vito? Nisingekataa.
Can't say no.
Lakini zawadi hizo hazikuwa za bure. Punde Mtambo aligundua kwamba alipaswa kushiriki ngono. Hapo ndipo alianza kufikiria mara mbili.
So it was like, do I really want this? It kind of just felt like I was being invited into.
Nilijiuliza, je, haya ndiyo ninayoyataka? Nilihisi kana kwamba nilikuwa nikikaribishwa kwenye aina fulani ya ukahaba, lakini sasa sina budi kulipia chochote kinachonikuta kwa sababu tu ya maisha unayotaka, maisha laini, kifahari na anasa.
You want soft life, lavish, luxurious.
Uchague maisha mazuri au ya kujituma kwenye jamii ambayo pesa na mamlaka zipo mikononi mwa wanaume. Mtambo hayuko peke yake. Baadhi ya wanaume wanaamini kwamba fedha huwapa haki ya kudhibiti uhuru wa mwanamke. Mandla Vilakazi mwenye umri wa miaka 46 ana wapenzi watatu. Hawaruhusu wapenzi wake kufanya kazi, kumiliki simu ya mkononi wala kutoka nyumbani bila idhini yake.
Women are easily tempted.
Wanawake hushawishika kwa urahisi wanapojaribiwa, hivyo tunapaswa kuwadhibiti haraka. Mimi ninatia bidii shuleni ili niwe na pesa kuwadhibiti.
For me, I work very hard. I went to school so that I can have money, I can have power, I can control them.
Kwamba tabia yake inaweza kudhoofisha kabisa haki ya wapenzi wake kujifanyia maamuzi si hoja kwa Vilakazi. Yeye na marafiki zake wanadai kuwalipa wapenzi wao euro 400 kila mmoja. Kwa Sbu Mahlangu, hii ni biashara.
That's the whole point. So now what we
Hiyo ndiyo hoja. Tunachofanya ni kuwatunza wanawake na tunachopata kwa malipo ni upendo, hakuna kingine.
That's all. Nothing else.
Unamaanisha ngono?
Ndiyo, kuhudumiwa kingono, mtu tu anayekufanya uhisi maalum.
Feel special.
Utafiti wa afya uliofanywa hivi karibuni Afrika Kusini ulionyesha mmoja kati ya wasichana 10 wameripotiwa kushiriki ngono ya miamala. Jackie Phamotse ambaye ni mwandishi vitabu anasema hilo ni tatizo kubwa. Tunakutana naye katika hoteli moja ya kifahari mjini Johannesburg. Phamotse anafahamika kutokana na kitabu chake kinachofichua uozo huo.
I've read one or two books of yours.
Nimesoma kitabu kimoja au viwili ulivyoandika. Inatisha. Kumbuka tunafanya kazi kwenye hoteli hii na tunaona vitu. Kadri tunavyoviona ndivyo tunavyokumbuka yote yaliyomo kwenye kitabu hicho. Yanatisha. Sio ya kuchekesha, ni ukweli mtupu.
It's not funny. It's not funny, but they are all true.
Phamotse alipitia hali tete iliyokaribia biashara ya ngono na usafirishaji haramu wa binadamu. Alikimbia nyumba iliyojaa ugomvi, akaanzisha uhusiano wa kimapenzi na jamaa mmoja tajiri, akampeleka kwenye boti binafsi ya kifahari wakiwa na wanasiasa wakiwa kwenye maji makuu. Alibakwa mara kadhaa.
You can be traded like
Unaweza kuuzwa kwa njia hiyo kwa muda wa mpigo wa moyo. Waziri akitaka kukununua, watakununua bila kujali mpenzi wako ni nani miongoni mwao. Kwa hivyo, hata kama mchumba wako ni tajiri zaidi miongoni mwao, anaweza kukutumia kibiashara kwa kuwa waziri yuko hapo.
Baada ya miaka 4 iliyojaa msongo wa mawazo, Phamotse aliweza kujinasua kutoka kwa huyo mwanamume, akaenda ughaibuni na kuandika kitabu ambapo alielezea masaibu yaliyomkuta. Tahadhari kwamba yale tuyaonayo yaking'aa mitandaoni wakati mwingine si kweli.
Social media gives us an illusion of perfection.
Mitandao ya kijamii hutupa dhana potofu ya ukamilifu, starehe na kukubaliwa, na watu huamini hayo bila kujali kwamba ili umiliki hata pochi au kinywaji hiki kuna mambo mengi sharti ufanye ili tu uwe na taswira hii.
One image.
Kule Soweto, Vilakazi amekutana na mpenzi wake Ngombile Zuma. Anataka kumnunulia pochi mpya nzuri, lakini Zuma hana haja tu na starehe. Ana mtoto, anataka mahitaji ya kimsingi kwake na kulipa kodi.
Anafahamu fika utegemezi unaomkabili.
It's sad that as young girls we have to sleep.
Inasikitisha kwamba kama vijana tunalala na wanaume wakubwa na tunajifanya kwamba tuko sawa tuna kila kitu kwa sababu ya pesa. Kwa sababu hapa mitaani nafasi za ajira hazipo. Ndio kwa sababu unafanya kile liwezekanalo au unaenda popote utakapo kwa wakati huo.
Huku uchumi baada ya janga la COVID-19 ukiwa taabani na ukosefu wa ajira ukiwa zaidi ya asilimia 60, mitazamo ya vijana hawa wa kike sio mizuri. Kusaidiwa na wanaume ambao baadaye huwatumia visivyo kimapenzi na kingono imekuwa kama njia ya msingi ya kuishi, huku thamani yao ikishuka na kuwa kama kitu cha kununuliwa au kubadilishana.